Yes, Murife.
Sasa kama hii ni pesa ngapi?
Hiyo kulingana na soko ya sahii ni 20.
Hii ni 20 na hii?
Hii. Hii 30, 35, 30.
35, 30. Na ambayo inakaribiana kufanana. Sasa kama hii ni 20, hii inafaa ikuwe 23.
Naangalia quality ya miwa.
Hii inafaa ikuwe 23.
Sasa hii ni 30. 23 si utakuwa unafanyia ni kama unafanya kazi ya kanisa.
Oh. Na hii yenye umechonga ukaachia njiani.
Hiyo imeharibika kidogo lakini ukinipea 20 nachukua.
20?
Ama 15.
Mm.
Yeah.
Okay. Hebu nichongee hii.
Ha?
Nichongee hii.
Hii.
Eh. Lakini before uchonge, for example sasa tuseme mimi nikitaka kuchukua hii miwa yote.
Murife jameni, ni miwa utanunua ama ni maswali umekuja kuniinterrogate? Sasa unaniuliza swali, tu niambie kama ni miwa na kuchongea na kuchongea. Hii ni ngapi? Hii ni ngapi? Hii ni ngapi? Hii ni ngapi?
Unajua sometimes unaweza kuwa nimetumwa na Mungu. Naweza kuuza maswali mbili nione kama uko patient. Naweza kasirika nichukue miwa yote na hii kitu yote.
Haya, uliza swali.
Hii yote ni pesa ngapi?
Hii stock yote nimetumia kama 1200.
Kununua hii.
Hii stock yote.
Na ukiuza unaweza pata pesa ngapi?
Hapo inaweza leta 100, ukikata mzuri inaweza leta faida ya 900.
900 yote mnakula kutoka kwa wananchi.
Ama 1000. So ulisema nikuchongee gani?
Nichongee hii. Lakini sasa before uchonge, mimi nataka pia nianze biashara ya miwa, sikuwa nataka kununua.
Wacha ujinga.